Sallallahu alaihi wasallam. Na tukiangalia tumo katika mazazi yake mwezi uliopita na mpaka sasa hivi bado tunaendeleza kumsifu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kushukuru hayo, ni kushukuru wewe mama yetu kwa kuacha yako yote ukatufata sisi kwa mapenzi makubwa wanawake, kuja kutusikiliza shida zetu, kuja kutusikiliza matatizo yetu, kuja kutusikiliza kile chote ambayo kiko katika nafsi yetu. Tunakushukuru. Na vile vile tunamshukuru baba yetu ambaye yeye pia aliachiwa urithi na marehemu Maalim Seif Sharif Hamad, kakikamata kijiti hichi, na inshallah Mwenyezi Mungu atamjalia, atakiwezesha na atakifikisha pale ambapo tuna matarajio yetu. Mama, wana wajumbe mbalimbali, wajumbe wa halmashauri kuu wa taifa, nashukuru kwa uwepo wao. Wajumbe wa juu taifa huko, mwenyekiti wetu au makamu mwenyekiti anayekaimu sasa hivi Mheshimiwa Mama Pavo, na pia mjumbe wake Mama Halima, kwetu si mgeni, mwanamke jembe ambaye mimi mwenyewe naringia katika jimbo hili la Malindi. Ana sifa zote, anaweza bila kuwezeshwa, na wanawake sote tunaweza, eh? Vile vile nichukue shukurani, itakuwa si vizuri kwa mikoa yote viongozi hapa mbalimbali, ambayo hii sisi ni sifa yetu, tunapofanya kazi zetu tunapeana mialiko, na hii tumeachiwa na mzee wetu. Mama, leo ni siku yako na sisi ni siku yetu. Kila tutakalolisema hapa tunaona bado kwa furaha tuliokuwa tunayo. Mama, na nataka ujue uwepo wa wanawake hawa. Wanawake hawa ni wanawake wa majimbo 9 ya mkoa wa Mjini. Wengi wao hawakufika kwa dharura mbalimbali, na pia kwa matokeo yaliyokuwa yametokea kwa kudhulumiwa. Wengine wanawake wamerudi nyuma kidogo, lakini sisi tuliokuwepo pia tutajitoa, tunajitoa na tutazidi kujitoa kushuka kwenda kuwapa elimu ya kutosha ya kuweza kurudi tena katika kufanya kazi ya kukuimarisha chama, kwa sababu bado hatujafika. Na ukitizama tunaopata kuathirika ni sisi wanawake. Inapotokea lolote lile, wanaume wanaondoka na sisi tunabakia kuhangaika na watoto. Ndugu mgeni rasmi, nina furaha sana. Ndugu mgeni rasmi, wanawake hawa zaidi sijui niseme miaka mingapi, lakini miaka mingi ndio wanawake wanaoingia door to door kutafuta kura za alokuwa marehemu Maalim Seif. Wanawake hawa pia ni wawakilishi wa kila sehemu katika kufanya kazi zao, kulinda kura zao, kulinda haki zao, na wanajitoa time yote, wakati wowote, si usiku, si mchana, si jua, si mvua. Hawajali kama wanacho, hawajali kama hawana. Wao wanataka mzigo wa Bwana ufike. Asante, nafikiri nimefahamika sana. Pia sasa hivi nimkaribishe kaimu mwenyekiti, na kaimu mwenyekiti inshallah atakukaribisha wewe. Tutasoma dua Kwa pia kumwombea almarhuma Lipsa Sheikh Hamad pamoja na wazee wote wote waliotangulia mbele ya haki. Tutaanza kusoma alhamdulillah, Falak, Nas, Kul huwallahu, tutamsalia Bwana Mtume na baadaye tutaendelea na dua. Ahad Habibi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma fil ayn wa dhakarina wa unthana. Allahumma man ahyaitahu min fa'ahi ala al-islam, wa man tawaffatahu min fatahu ala al-iman. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tudalna ba'dahu. Allahumma arham kama rabbayana saghira. Dhaka وليد به موتانا وارحم به موتانا واحنا وتم به بعونك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشحنا لنا لا شاحن علينا، وانظر برحمتك علينا وكمل بوجهك الكريم علينا. اللهم أنت ربها وأنت خلقتنا وأنت حليتنا الإسلام وأنت قبض روحنا وأنت على سرحنا وعلى نبي أبانا اتحاحناك يشفع ففي الله وارحمها وأكرم نزلها. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير عبايا ولا مفتوننا. اللهم تحن عبدك ضعفاء الفقراء المساكين محتاجون المقضى وارحمنا إذا صرنا إلى من صاروا ورحوا إليه قبلنا، وبارك اللهم في الناس وصاروا إلينا ولا تجعل فيه بركة ولا ترمنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اجعله من الذين سعدوا في الجنة الخالدين فيها ما دامت السماوات والأرض. اللهم لا نذاكح عليك ولكن تعسف أنه أنا وعمل صالحا فجعلها عجزا صفع سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويستسقى الأمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتكون عنا أبواب رضا الشاسير، وتكون لنا وليا ونصيرا. يا نعم المولى ونعم النصير. يا الله انصرنا فإنك خير الناصرين، والله اغفر لنا فإنك خير الغافرين، والله وارحمنا فإنك خير الراحمين، والله وارزقنا فإنك خير الرازقين، والله وحدنا ونجينا من القوم الظالمين برحمتك. اللهم نسألك الزيادة في الدين وبركة في العمر والصحة في الجسد وتوبة قبل الموت وشهادة عند الموت ومغفرة بعد الموت وعفو عند الحساب وأمن من العذاب ونصيحة من الجنة، وارزقنا نظر إلى وجهك الكريم برحمتك. اللهم جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من أحياء والأموات برحمتك يا أرحم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله Alamin.
Shusha tanga, safari. Asanteni ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa wanawake taifa, ndugu mjumbe wa wanawake taifa, ndugu viongozi mbalimbali, itifaki imezingatia. Salamu aleikum. Awali ya yote sina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia siku ya leo adhimu kufanya mkutano wetu mkuu wa Ngome ya Wanawake mkoa wa Mjini. Ni jambo la kujisifia. Lakini kwa masikitiko kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi, na imani ukumbi huu leo ungeukuta umejaa, lakini kwa sababu baadhi ya wajumbe wanahangaika mitaani mpaka muda huu kutafuta holi liko pahali gani au mkutano uko pahali gani, haujafika. Nategemea muda si mrefu nao pia wataendelea kufika kwa sababu bado tunawasiliana. Nasema karibu sana. Kazi yangu nimepewa nikukaribishe, lakini kabla ya kukukaribisha na ufungua rasmi mkutano wetu huu, na nikwambie karibu sana mama, ushirikiane na wanawake wa mkoa wa Mjini. Lakini nisiwe mwingi wa fadhila kama sitasema maneno mawili matatu kabla ya kukabidhi. Sisi wanawake tujitathmini. Sisi wanawake ndiyo tunayobeba dhima pahali popote inapotokea chochote. Baba anakukimbia, anakuacha na watoto, hujui watakula nini, lakini kwa sababu mama umewekwa na hekima na busara, basi tunafika pahali kila kitu nyumbani kwetu yanakaa sawa. Halikadhalika na baba pia anaweza kuwa katoka kazini, katingwa na mambo tele katika muda, lakini kwa sababu hekima ya wanawake tumepewa, unamtuliza baba, unamuongoza baba, lakini mwisho wa siku baba anafanikiwa. Na maana yangu kusema hivyo, tusichoke kina mama kupambana, kurudi katika matawi na majimbo, kuzungumza na wanawake wenzetu, turudishe ile ari na moyo kwa kukitumikia chama kwa nguvu zote, kwa sababu tunatarajia 2025 tunaingia katika election. Tusipoteze fursa ambayo toka mwanzo 95 tunayo. Kwa hivyo ninawaomba sana kina mama, tukitoka hapa tuwe na ari mpya na nguvu mpya. Baada ya kumaliza kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu.
Nataka wasikie jumba namba 3 na jumba namba 6 watoke. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari. Asanteni ndugu mwenyekiti, mwenyekiti wetu wa Ngome, katibu wetu ambao ni wageni wetu rasmi, mimi nawaita kwa sababu ndo kwanza tunataka tuwatoe kiukumbi. Mimi leo sijiiti mgeni rasmi, nimekuja kuwatambulisha viongozi wetu wa chama, mabibi na mabwana. Assalamu alaikum. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu hadha jala kwa kutujalia siku hii na saa hii tukiwa katika ukumbi huu tukiwa na furaha tele na afya njema, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa kuamua kwa maksudi Wanangome na wenye mji wao kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Pia niwapongeze kwa maandalizi Japokuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini maandalizi ni mazuri na ni makubwa. Tunatakiwa tujipongeze. Leo huu ukumbi si wangu, una wenyewe. Mkono wa kushoto hapa niko nao. Jamani, hawa ni viongozi wetu. Nawaomba sana wanawake wenzangu, muwapokee kwa sura nyingine, mutoe mashirikiano kwa sura nyingine, muwashauri, muwanasihi kwa kila ambapo patatakiwa kushauriana. Basi nawaombeni sana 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 mufanye hivyo, kwa sababu nathubutu kusema muhimili mkubwa wa chama chetu ni Ngome, na sote ni mashahidi kwa kipindi hichi tulipokuwa tunayumba. Nachokiona mbele ya macho yangu ni kukosa muhimili katika ngome yetu, ni kukosa uwajibikaji katika shughuli zetu kwa upande wa ngome. Lakini na mategemeo makubwa, na waomba na nyinyi muwe na mategemeo makubwa. Nachoamini halmashauri yetu haikufanya kosa kumchagua mwenyekiti na katibu kuchukua nafasi hii. Kwanza tunatakiwa tupige makofi mengi kuipongeza halmashauri kuu kwa kutuletea majembe. Haya ni majembe ya kazi. Lakini pia nasema juu ya ujembe wao wa kuweza kuhimili vishindo, wanahitaji mashirikiano makubwa. Wanahitaji mashirikiano makubwa kuanzia wazee wao, dada zao, ndugu zao na watoto wao pia. Sisi tunachoamini kwenye jambo lolote, mshauri si mtu mzima tu, hata mdogo wako anaweza kukushauri kitu na kikawa na maslahi katika jambo lile. Niwaombe viongozi wetu, msikatae ushauri, msiubeze ushauri wa mtu yoyote. Naomba tushirikiane tuweze kufikia malengo yetu. Lakini jambo kubwa naomba tuelewane leo. Kuna mtu ambaye alipoteza nguvu, heshima yake mbele ya umma huu, kudhalilishwa kwake kwa sababu yetu sisi. Nadhani hii ni silaha nzuri ya kumwadhibu. Hatupaswi kufanya hivyo. Tunachopaswa kufanya baada ya kumwombea dua katika ile atahiyatu yako na sijda yako ni kunyanyuka na kuanza mapambano. Na waomba sana muniahidi. Je, tuna dhamira ya kusimamia misingi mizima aliyotuachia kiongozi wetu, ama kuna kitu gani hapa mbele yetu?
Tuambiane hivi, mimi ninachoamini kilichotokea katika uchaguzi mkuu tangia siasa za nchi hii zianze, yanatokea makubwa makubwa makubwa. Kuna kubwa kama kupoteza roho za watu? Hakuna, na tayari yametokea, lakini tulisimama kwa damu ambayo ilimwagika ndani ya nchi hii. Mimi nilitegemea iwe ni nguvu kazi ya kuendelea na mapambano. Na mimi ninachoamini kama mwanamke akiamua hakuna kinachomshinda. Ukimpeleka huku atakupeleka huku, lakini mpaka ahakikishe anachokitaka kinakuwa. Mtu hapa akidai talaka atamaliza vizimba vyote. Hili ninataka liwe na litakuwa. Kama hakuitoa bwana alopewa mkono akaitwa mara tatu au mara tisa, ataitoa kadhi wa nchi hii. Ni kwa sababu tayari mwanamke akidhamiria chake hashindwi na lolote. Na kuombeni sana, tusirudi nyuma. Bado mapambano yanaendelea kwa kasi ya 4G+. Tujipangeni upya, tuanze kwenye majimbo mpaka ngazi za juu, tuhakikishe wanawake wote tunawajenga, tunawaimarisha ili kuanza safari hii kwa kasi ya ajabu. Leo nitaomba niseme yale ambayo ya kukera. Najua kuna wanaofurahia, kuna na wengine wanakasirika. Lakini kama hukutumia neno la kuudhi, hatuwezi kuwekana sawa. Katika suala hili la kuimarisha chama chetu, baada ya kuingia katika nafasi hii, kwa sababu mimi ni mwanangangari na ungangari wangu haujaanza kwa umakamu. Kama mlikuwa mnakumbuka ya Habibi Sefu Mkunazini, sikuwa nikilipisha lile gari. Tukichora sura zetu na tukipambana mikoa yote. Lakini sasa nimerudi katika ulingo huu kwa sura mpya. Nahitaji turudi kule ambako tulikuwa tukipigiwa hivi tu, hatuitwi kwa mdomo. Zikipigwa hizi tumekusanyika. Naomba tuanze na hatua ile. Najua hali ya maisha ni ngumu, changamoto ni nyingi, lakini nakuombeni tuanze kupambana kwa hatua ya sasa hivi ili tuweze kufikia pale ambapo tuna mategemeo napo. Yaliyopita ni madonda, hayawezi kupoa, lakini kupoa kwa madonda haya ni kuwaonyesha wale ambao wana lengo la kuturudisha chini kama sisi tuko vizuri na hatutetereki na vishindo vyenu.
Walituua kwa risasi, tuliobakia si tupo? Basi wategemee mazito kuliko yaliyopita. Na mimi napenda kusema kila siku, tulitumikia siasa hii tukiwa na mwanasiasa nguli. Kilichotokea pale, siasa yetu ilisimama, lakini mwisho ya siku kulitokea ufisadi unaotokea, tukaporwa kilichoporwa, tukadhalilishwa tulivyodhalilishwa. Lakini kwa kipindi hichi hatuna mwanasiasa nguli, lakini tuna mwanasheria nguli. Na sasa tunachohitaji ni kura zetu. Kama tulitumia siasa, sasa tunatumia sheria. Hatutapigana, hatutauana, na haki ndani ya nchi hii itasimama. Kilichotokea tufunge daftari, ndipo Mwenyezi Mungu alivyokiona kilio chetu na akasema, nafunga daftari la siasa, nasimamisha sheria isimame mbele yenu. Hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi nyuma. Tusonge mbele, hatuwezi kurudi nyuma. Nakuombeni tutoe mashirikiano, tuianze safari hii tukiwa na dhamira kuu ya mafanikio, na mafanikio yetu hayatasimama katika kumwaga damu, tutasimama katika haki. Sitaki leo niwachoshe sana, kwa sababu hii safari ndio kwanza tunaianza, ndio mwanzo. Kwa hiyo nawaomba wazee wangu, Bi Zainab namuona kataradadi kwenye kiti. Bi Zainab ni mzee wangu mimi, wa jina huyo. Nimekaa naye jumba namba 1 pale kwa Bi Mariam Lady, nazijua harakati zake. Niwaombe wazee wangu, Zedi oye! Niwaombe wazee wangu, mama zangu, wale ambao ni age zangu na wadogo zangu, tushikane mikono yetu, tuunganishe nyoyo zetu, lakini kikubwa tuitangulize busara na hekima ambayo ndio itatusogeza katika safari hii. Mimi Zainab, mke wa makamu wa kwanza wa rais, nazungumza mbele yenu kwamba nitakuwa bega kwa bega na wanawake wa ACT. Sitabeza ushauri wa mtu, hekima Na pale ninapokosea, sitaki msimame kwenye umama. Naomba msimame, mimi ni mwanamke mwenzenu, nina uchungu wa nchi hii, nina uchungu na vizazi vyetu. Tushirikiane, tufahamishane ili tuweze kuliokoa jahazi hili. Mama Awena kanipa salamu nizilete kwenu. Baada ya kufika katika nafasi hii, tulikaa na ngome ambayo ilikuwepo na nikazungumza na baadhi ya viongozi wa ngome. Changamoto ni kubwa, na kwa jitihada hile niliyoifanya, lakini nikahisi kabisa matarajio ni madogo. Tukashauriana wakuu wa chama wafanye marekebisho ambayo wanahisi wao yatakuwa ni sahihi. Na kuombeni sana, lililotokea kipindi hichi lisijitokeze katika hatua hii tulionayo sasa hivi, kwa sababu kwa upande wetu huu ni wakati ambao una mambo mazito. Kuna mambo ambayo yanahitaji ukaribu. Kuna mambo ambayo yanahitaji tukae meza moja ili tuweze kuyafanyia kazi. Jamani, nazungumza lakini nasikia maumivu ndani ya moyo wangu. Ninachokiona mbele ya macho yangu kinanisononesha. Hebu tufanyeni kazi kama mama. Hebu tufanyeni kazi kama timu ambayo ina malengo. Lakini pia naomba nizungumze kitu hichi ambacho ni tatizo katika uongozi mzima wa ACT. Kuna suala ambalo linakwaza jahazi zima la ACT. Jamani, uadilifu, uwazi, uwajibikaji, demokrasia, uhuru wa kuheshimu mawazo na matendo ya kila mtu ni jambo kubwa katika mustakabali wetu wa chama. Naomba kwanza hivi tuvizingatie. Tutakapovizingatia hivi, hii safari haitakuwa nzito. Lakini tutakapovibeza hivi, hii safari itakatika njiani. Tumeelewana jamani? Tangia mwaka huu ulipoingia, tumekutana na changamoto nyingi. Jambo la kwanza kuu katika mwaka huu, tarehe 17 tulimpoteza kiongozi wetu mpendwa. Hichi ni kilio cha maisha.
Kila siku tutalia, tutahuzunika, lakini katika huzuni hizi tunachokifanya kikubwa ni kumtakia dua kiongozi wetu. Lakini na mimi naomba nikazie hapa, ni wajibu wetu kumtakia dua kiongozi wetu huyu ambaye alitupambania usiku na mchana, hakulala, hakujulikana lini anaumwa, lini ana mawazo, lini ana tatizo kichwani mwake. Siku zote alisimama na sisi bega kwa bega. Na mimi juzi nilimwambia Aunty Awena, kosa kubwa alilolifanya Maalim ni kuwadekeza watoto kupita kiasi. Alikudekezeni kupita kiasi. Na sasa kuna njia mbili, ukadekezwa, lakini kwa lile unalodekezwa ukaona hapa ndo wakati mimi wa kufanya kitu ili huyu anonidekeza azidi kunidekeza. Lakini sisi tulichokuwa tunakifanya ni kutiana fitna, majungu, ugomvi, tafrani zilizokuwa haziishi. Hili ni tatizo kubwa katika chama. Hili ni tatizo ambalo naloliona ndani ya macho yangu ni uzawa wa hili, ni uzawa wa kutumia madaraka kudekeshwa vibaya. Lakini kama tungedekeshwa tukajua thamani ya yule mzee, kwa nini anatudekesha, leo hii tusingekuwa hivi. Naomba nikusihini katika hili ambalo mzee wetu alitudekesha, na kuombeni sana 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 sana. Tutakapomaliza kuomba dua ya kumwombea mzee wetu huyu, tusimame na mapambano yake aliyoyapambania. Hiyo ndo itakuwa ni dawa kubwa na thamani kubwa tunayoionyesha mbele yake. Leo hii kuona ukumbi huu upo katika hali hii, nadhani kama mloniangalia vizuri muliona sura yangu haikuwa na furaha, sikuwa na tabasamu ya kawaida. Nasikia unyonge ndani ya roho yangu, najiuliza, hivi Maalim alifanya dhambi gani ya kuadhibiwa hivi? Dhambi gani Maalim alifanya tukamwadhibu hivi? Kweli jitihada yake ndo hii? Ni msiba mzito. Wa inna ilaihi rajiun. Nilitegemea kile ambacho alikiacha kiongozi wetu huyu ni wakati mzuri wa kukitendea kazi, ni wakati sahihi wa kuweka nyayo yetu pale aliponyanyua nyayo yake, lakini mambo yameenda vice versa. Naomba tena na tena na tena, wanawake wenzangu, tuacheni fitna, tuacheni majungu, tuacheni kuishi kwa kutegana. Unamsubiri mtu limtoke, ulibebe, ukalikusanye kundi kubwa, ulitie fitna. Hatuwezi kufika, hatuwezi kufika, na siku zote tutaitana tupige kelele, mwisho wa siku ni zero. ACT Wazalendo, unarudi tena.
Inaendelea. Nadhani kwa haya machache tumeelewana, au sio? Lakini pia wanawake, naomba msisahau hadhi yenu. Naomba muamini na mtambue hili. Wanawake katika harakati za kupambana na jambo lolote ni muhimu. Thamani yenu ni kubwa katika suala lolote ambalo linaihusisha jamii, kwa sababu mwanamke ni mwathirika mkubwa wa chochote ambacho kinatokea. Kwa hiyo naomba muitambue hadhi yenu katika mustakabali mzima wa chama chetu. Wanawake walivyoonesha udhaifu tumeona. Kwa hiyo lazima mjue thamani yenu ni kubwa katika muhimili mzima wa chama hichi. Tujipongeze, lakini pia tujitathmini. Mbona hakukuundwa ngome ya wanaume? Kilichoonekana ni ngome ya wanawake. Na kwa nini wakasema hivyo? Kwa sababu wanawake tunaweza, na ni muhimili mkubwa. Tunaanza kwenye familia. Nyumba ikikosekana mama inayumba. Na naomba muamini, popote akikosekana mwanamke hapawezi kusimama. Kama mnakubaliana na mimi katika hili, naiomba ngome isimame ikiwa imara, ikiwa na mambo mazuri mapya ya kujiandaa na safari hii. Lakini katika hilo msisahau kwamba ACT sio taasisi ya mtu binafsi, kwamba analotaka mwanamke huyo au mwanamume huyo iwe ni hilo hilo. Haiwezekani. Hii si taasisi ya mtu binafsi. Tumeelewana eh? Lazima tuende na jahazi hili tukiamini sote ni wahusika katika safari hii, na sote tuna haki sawa. Hakuna aliye mrefu, aliye mfupi, aliye mwembamba, aliye mnene, alokuwa yeye mtoto wa mjini au kijana, au yeye ana mali au yeye ana kitu gani. Sote ni wamoja na sote lengo letu ni moja. Hatuhitaji matabaka ndani ya chama chetu. Hatuhitaji umimi ndani ya chama hichi. Sote ni sisi. Sote tuna haki ndani ya jahazi hili. Kwa hiyo tuende na safari hii tukiamini kwa kila mmoja anamtegemea mwenziwe kupeleka safari hii mbele. Hakuna bila mimi hakuwezekani, hakuna hii kauli. Hatuitaki kabisa kuisikia. Tuone bila mimi wataweza.
Ndani ya ACT. Raha si raha. Wanawake mwasemaje? Wanawake mwasemaje? Tunataka ngome yetu, ngome iliyo imara 2025. Wanawake oye! ACT juu. Huu ni mwaka wa mapambano. Hapana tajiri, hapana maskini, sote jahazi moja. Mengine bora niawache. Naomba haya mengine na shughuli yangu hapo itakuwa uwanja ni wangu. Nataka mabanati wa mji huu tuwakomeshe mwaka huu. Kuna mabanati wanaosema ACT ni yao. Hapana mwenye ACT yake, sote ni yetu. Kwa hiyo nachokuombeni mashirikiano, tuishi katika familia hii tukiwa na mapenzi makubwa. ACT ni familia yenye watu wastaarabu, tudumishe ustaarabu wetu na utaka mkoa wa Mjini Magharibi urindime. Na uomba huu mkoa usimame nikiwa mbele katika kuhakikisha ACT inasonga mbele kikamilifu.